Vitu gani ambavyo pia unajifunza ukiwa huko?
Nadhani kitu kikubwa kwanza ni mazingira ni tofauti na culture ni tofauti, lakini pia unapata exposure mpya, kwa sababu unajua jinsi tunavyoishi Tanzania, vitu ambavyo tunavifanya Tanzania ni tofauti na vitu ambavyo vinafanyika nchi zingine including Marekani.
Mm. Ndio, ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Kwa nikiwa kule, kitu cha kwanza ambacho nimenotice ni kwamba staili zetu za maisha ni tofauti, jinsi tunavyoendesha uchumi wetu ni tofauti kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu kimoja nilikuwa namwambia mtu, kitu KILICHONISHANGAZA Marekani ni kwamba kwa Tanzania sasa hivi ukitaka kwa mfano kuanzisha biashara, sehemu kubwa utakayopatia mtaji ni mkopo wa benki.
Mm. Ndio. Mm.
Mtu yote kumwambia nataka kuanzisha biashara, nakwambia nenda benki ukakope.
Kwa biashara.
Na ni kitu ambacho sisi tunakiona ni cha kawaida, ila sio njia nzuri ya kuanzisha biashara.
Mm.
Na sikuwa najua hilo mpaka nilivyoenda nikakuta kule wenyewe wana njia tofauti za ku support biashara, na ndio maana biashara zao nyingi zinakuwa kubwa, kwa sababu mtu katika hatua zake za awali unakuta hategemei sana
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Mm.
Mkopo wa benki.
mkopo, kwamba ana ile pressure kurudisha riba kila wiki, analazimika sasa aanze kuwachajisha wateja wake bei kubwa, wateja wanakimbia,
Kurudisha ya. Mm, kubwa ndio.
Eh, aisee.
ila kwa sababu kunakuwa kuna sources zingine za mtaji, yes,
Ndio za kumpatia fedha eh.
Mm.
anajikuta kwamba ana spend muda mwingi kuhakikisha kwamba wateja wanaelewa bidhaa yake, hata kama anakubali kuchukua hasara kwa muda huo, ila anajua kwamba tunatengeneza kitu kikubwa baadaye.
Mm. Ndio.
Yes, lakini
Mm.
Kona wakikuwa wanakuwa na muda mzuri wa kuisoma hata kile
Ndio, ndio.
yes, exactly.
wanachokifanya ya.
Fanya sawa sawa.
Yeah, lakini pia kuna vitu vingine vya teknolojia. Kuna teknolojia nyingi sana ambazo zimepiga hatua kule ambazo huku kwetu ziko kwa uchache sana na kwa udogo sana, na pia ni watu wachache sana ambao wanafahamu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi ukiuliza vijana, kwa mfano kuna hichi kitu kwa Kiswahili wanakiita akiliunde, kwa Kiingereza ni artificial intelligence, ambacho sasa hivi ndo kama kinachoongoza kwenye sekta ya teknolojia, ndo teknolojia kubwa inayokuwa.
Ndio, ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ah.
Ila kwa Watanzania wengi akiliunde tunaifahamu ni ChatGPT tu peke yake.
Ndio, ndio. Mm. Mm, ndio, ndio.
Wakati sasa hivi kuna vitu vingi sana, kuna self-driving cars, kuna AI ambazo zinakuwezesha kutengeneza website ndani ya dakika 5 hata kama huna knowledge yoyote na programming, unaweza uka develop your own app kama unataka.
Mm. Ndio. Ndio. Ah, we. Mm, ndio.
Aisee.
Kwa ni kuna teknolojia nzuri ambazo zimepiga hatua
Ndio, ndio. Mm.
Mhm.
Mm.
na ukikaa kule unapata ile exposure ya kuziona, lakini pia
Ndio, ndio.
Mm.
unapata nafasi ya kuzi experience. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwa ule usemi wa baba yetu kwamba mtakwenda nje,
Sawa sawa.
Yes.
Mm, ujuzi eh.
mtachukua ujuzi alafu mtauleta Tanzania, Afrika.
Yes.
Mm.
Kwa muda ambao umekaa kule, unaona kabisa ile neno kwamba kweli linahitajika
Yeah.
Au mwenzetu unataka ukae kae huko tena eh, au hutaki kurudi, unataka uishie moja kwa moja.
kufanyika au mm.
Kurudi ni kitu cha muhimu.